Baada ya matokeo yasiyo mazuri kwenye mchezo wetu wa SportPesa Cup dhidi ya Kariobangi Sharks, timu imerejea leo na kuanza mazoezi kwenye viwanja vya Polisi, ikiwa ni matayarisho ya mchezo wa tarehe 31 dhidi ya Biashara ya Musoma, mchezo wa Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Taifa. Kumekuwa na mkanganyiko na taarifa nyingi potofu juu ya mchezo huu. Ziko taarifa wanavumisha kulingana na lini hasa mchezo huu utachezwa, lakini nithibitishe kwa wapenzi wa mpira na wanayanga kwa ujumla kuwa mchezo huu wa Azam Sports Federation Cup utachezwa kwenye uwanja wa Taifa tarehe 31 mwezi huu wa kwanza. Hili ni jambo jema kwetu kufahamu tarehe ya mchezo mapema, kwa sababu tunaanza kufanya maandalizi mazuri ili kuhakikisha kwamba timu yetu inapata matokeo. Matokeo ni kitu ambacho tunakihitaji sana kwenye mchezo huu wa Azam Sports Federation Cup ili kuweka hai basi ile mipango yetu ya kutoa taji la FA msimu huu, lakini pia tukiwa na nia ya dhati kabisa kuona kwamba tunafanikiwa pia kubeba taji la ligi. Kwa hiyo mwanzo wa matokeo mazuri kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup tarehe 31 utatufanya sisi kuwa na nguvu zaidi pale ambapo tutakwenda Tanga kwa ajili ya mchezo wa ligi tarehe 3 dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani. Kumbuka kwamba tutakuwa na michezo mitatu nje pale ambapo tutakuwa tumeanza michezo ya ligi. Baada ya kucheza na Coastal Union Tanga, tutakwenda Singida kucheza na Singida United na baadaye tutarejea tena Tanga kucheza na JKT Tanzania. Ni michezo muhimu, ni michezo ambayo kwa namna yoyote ile lazima sisi kama Young Africans tuweze kupata matokeo, tupate point 3 ambazo zitatuweka kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi. Huu ni wakati ambao wanayanga wote tunahitaji kuwa pamoja. Matokeo mabaya kwenye michezo miwili iliyopita, kwa maana mchezo ambao tulicheza Shinyanga, lakini pia kwenye mchezo wa SportPesa Cup dhidi ya Kariobangi Sharks, yasiwe ni matokeo ambayo yatawavunja watu moyo. Tuhakikishe kwamba tunakwenda viwanjani, tuendelee kuisupport team mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikia mwisho wa msimu huu, kwa maana ya kwamba mwisho wa Azam Sports Federation Cup, lakini pia mwisho wa ligi kuu ya Tanzania bara.